Kile ambacho kimefanyika hapa cha kutoa mipaka ni uharibifu wa mali za serikali, lakini wanaofahamika wanajulikana, watafutwe. Ya kwanza. Cha pili, wale wote ambao wako kwenye hifadhi sawa, ambao kwa mujibu wa sheria JN namba 64 ya tarehe 17 mwezi wa pili, wale wote ambao wako kwenye eneo la hifadhi watoke, sio wafugaji, sio wakulima, sio wavuvi. Jambo la pili, Mheshimiwa Diwani, wewe ulikuwa msemaji wa Kilombero North Safari kwenye kitalu hiki ambao ni kitalu cha Mlimba kabla hujawa diwani, mipaka unaifahamu vizuri. Kushirikiana na wataalamu wote twende sawa sawa. Lakini cha pili, kwa sababu tuna hifadhi ya bwawa la Mwalimu Nyerere na kwa sababu tuna mabwawa ya Pemba na Ndoro, na kwa sababu ya umuhimu kwamba ndio sehemu ya catchment area kwa sababu ya bwawa la Mwalimu Nyerere, hayo maeneo yameongezwa kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere, kwenye hifadhi ya akiba la Kilombero ili ipokee maji. Na kwa sababu mahifadhi, kama kuna sehemu ambayo haikuwa kwenye eneo la hifadhi mwanzoni, nimeongezeka. Ndio maana tunafanya mkutano wa wananchi katika kutoa elimu ya kutosha, kushirikiana na uongozi wa vitongoji, vijiji, kuonyesha mipaka ya sasa. Lakini muhimu zaidi ni marufuku kufuga mifugo yote kwenye eneo la hifadhi, na nishatoa utaratibu kwamba kama mtu ni mfugaji ana mifugo yake na wala hatuna shida na ugomvi na mfugaji, afuate utaratibu. Utaratibu ni mwepesi sana. Ili ufuge unahitaji eka 1.5, 2.5 kwa ng'ombe mmoja. Ukiwa na ng'ombe 100 unahitaji eka 250, ukiwa na ng'ombe 200 eka 500. Sasa tumesema hivi, kila mfugaji atafute eneo lake, anunue eneo lake, apunguze mifugo, anunue eneo lake, afuge, na serikali italeta vifaa josho na nini kwa ufugaji bora, apate hati. Ukiwa na mifugo 2000 3000 ukapunguza 500 ukanunua shamba eka 300 400 unapata faida. Hiyo sehemu ya kwanza. Kama mkulima ana shamba, kwa nini mfugaji asiwe na shamba? Unakuwaje na ng'ombe 5000 alafu una sehemu ya kuwaweka? Au mifugo unapeleka kwenye mashamba wananchi, haikubaliki. Jambo la pili, tukasema mifugo ile ipeleke kwenye eneo la kijiji ambacho kina matumizi bora ya ardhi. Kijiji kile ambacho kina mpango wa matumizi bora ya ardhi, eneo la wafugaji na eneo la wakulima. Bahati mbaya tafsiri sio eneo la wafugaji, ni eneo la malisho ya kijiji, kwamba ndani ya kijiji tunahitaji maziwa, tunahitaji nyama. Kila kijiji kimetenga. Kwa wale wenye mifugo yote wapeleke kwenye maeneo yale ambayo yana mpango wa matumizi bora ya ardhi. Sehemu ya tatu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeelezea vizuri kwamba na kutenga eneo la Mkata kule Kilosa kupeleka mifugo. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wafanye utaratibu pale pawe na maji ya kutosha, na ikiwa tayari tutawapeleka kule. Kwa sasa yoyote ambaye anakuwa kwenye hifadhi anatuharibia mazingira yetu. Anakuwa kwenye hifadhi anaharibu mazingira, maana mwisho wake mito inakauka. Mito ikikauka hatutakuwa na bwawa la Mwalimu Nyerere. Na mimi sitakubali kama mkuu wa wilaya.